Nikushukuru wewe ambao unaendelea kufuatilia fasiri hizi za ndoto na mafundisho mbalimbali kwa njia ya ndoto. Ni mimi wako Pastor Philip Mbasha, nabii wa ndoto. Ingia kwenye YouTube channel, search nabii wa ndoto, tafuta nabii wa ndoto, utaiona akaunti yangu hapo. Subscribe, share, like na comment pia. Namba ya simu unayoona hapo ni ya kwangu, unaweza ukaichukua kwa ajili ya mawasiliano zaidi. Nitafute kwa WhatsApp, nitafute pia kwa kawaida utanipata. Leo tujifunze juu ya ndoto ya kuota fimbo. Mtu anaota anachapwa viboko, fimbo, au kumotea mtu anachapwa. Hii ni fasiri ya ndoto ya kuota mtu anachapwa fimbo, iwe ni shuleni, iwe ni nyumbani, ni mzazi amekuchapa, ni kiongozi wako amekuchapa. Basi hii huwa inabeba tafsiri ya roho mbaya ambayo mtu unayemwotea au muota mwenyewe akiona anachapwa, kuna roho ya maovu ambayo imekaa mbele yake. Kuchapwa fimbo kwenye ndoto huashiria makanyo, kukanywa katika jambo baya unaloliendea mbele yako. Yamkini ni roho ambayo itakuwa imekuvaa kwa wakati ule, itakuletea au itakuletekezea kufanya mambo yasiyo mazuri. Kwa mfano, tabia za uhuni, udokozi, ugomvi. Kwenye ndoto utaona kwamba mtu fulani anakuchapa viboko, inakupatia taarifa uweze kuwa makini, maana jambo hilo linaweza likakutokea na likaleta matokeo mabaya kwenye maisha yako. Nitaomba niende kwenye maandiko, lakini kabla sijasoma maandiko, nadhani unamfahamu Daudi. Daudi alimwendea Goliati akiwa na kombeo, mawe pamoja na fimbo. Hata Goliati akasema, wanijia mimi na fimbo. Ile fimbo ilikuwa na maana ya kwamba ni mtu aliyeenda kinyume na Mungu wao. Ndio maana Daudi anamuita Goliati ni Mfilisti asiyetahiriwa, ni mtu aliye kinyume na Mungu. Na kwa sababu hiyo Daudi akasema kwa sababu amelitusi jina la Bwana, ndio maana Daudi akafanya vita naye. Inamaanisha alikuwa kinyume na mikakati ya kimungu juu ya Israel. Basi tusome maandiko, kitabu cha Mithali sura ya 23 mstari wa 13. Biblia inasema, usimnyime mtoto wako mapigo, maana ukimpiga kwa fimbo hatakufa. Unapompiga mtoto kwa fimbo, inamaanisha unamwelekeza njia ya kuendea na kumpa mafundisho vya kuzingatia ambavyo vina umuhimu kwenye maisha yake. Kwa hiyo hapa Mithali anatusisitizia kuwachapa watoto ili waweze kwenda katika njia inayompendeza Mungu pamoja na wanadamu pia. Ila kisa ambacho tutakielewa vizuri zaidi ni kile kisa kimeandikwa kitabu cha Hesabu 22 mstari wa 21 mpaka 39. Hapa utamuona mtu mmoja anaitwa Balaam. Balaam anaenda kuwalaani watu wa Mungu, yuko kinyume na watu wa Mungu. Akapanda juu ya mgongo wa punda, akaanza kwenda mbele huku akimchapa yule punda. Ila punda alipofika mahali fulani, punda akakataa kwenda mbele. Balaamu akamchapa mara ya kwanza, punda akapita upande mwingine wa kulia akajipenyeza, ila akakataa kwenda mbele. Balaamu akamchapa mara ya pili, punda akarudi upande mwingine. Balaamu akamchapa mara ya tatu, yule punda akalala chini. Alipolala chini, punda akafungua kinywa chake akamuuliza Balaamu, je, mimi sio mtii kwako? Maana nalikubeba toka ukiwa mdogo mpaka leo hii. Lakini unajua ni kipi kinachonizuia nisiende huko unakotaka niende? Biblia anasema ndipo Mungu akamfungua macho. Mungu akamfungua macho. Alipomfungua macho akamuona malaika amesimama mbele akiwa ameshika upanga. Kwa nini malaika alisimama mbele? Kwa sababu alikuwa anazuia asiende kuwalaani watu wa Mungu. Na wakati huo, kwa sababu Balaamu alikuwa anaiendea njia mbaya, njia ambayo ipo kinyume, ndio maana alipoona kwenye ulimwengu wa roho anamchapa sana punda, ikabidi malaika mwenyewe ajitokeze, aje hadharani na Balaamu amuone. Sasa kwenye ulimwengu wa roho pia kuna mambo fulani ambayo ukitaka kuyaendea yakiwa ni mabaya, utaona kwenye ndoto mama yako mzazi anakuchapa, utaona kwenye ndoto mwalimu wako anakuchapa, utaona kwenye ndoto kiongozi wako anakuchapa. Kwa hiyo ile ndoto ya kuchapwa inaweka viashiria kwamba mbele yako kuna matendo yasiyo sahihi au kuna njia unazoziendea sio sahihi. Kwa unakuwa unarudishwa kwenye mstari wa kimungu. Tofauti yake, kwa mfano, mtu anaotea anachapwa kiboko na mzazi wake, lakini mzazi alishafariki. Hiyo pia unaweza ukanipigia simu nikakuelezea vizuri ukaelewa na jinsi ya kufanya, kwa sababu inakuwa ina maana ile ile, ila maana yake pia inakuwa ina maagano ambayo mzazi aliacha juu yako au juu ya maisha yako. Ni mimi wako nabii wa ndoto Pastor Philip Mbasha. Ninaomba subscribe kwenye YouTube channel yangu. Pia unaweza ukapiga namba ya simu hiyo kwa msaada zaidi wa fasili za ndoto. Usikose vipindi vingine vinavyokuja kwa njia ya ufasiliji wa ndoto. God bless you so much.